Wanafunzi 441 wanasubiri kujua hatima ya matokeo ya mtihani wao baada ya kuhusika kwenye visa vya udanganyifu, huku shule moja ikikosa kupewa matokeo yake kwani uchunguzi bado unaendelea.
Na akizungumza alipotangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema kwamba wanafunzi watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali.
Na Chemutai Goin alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Professor George Magoha, you are highly welcome, sir.
Huku sherehe zikisheheni kote nchini baada ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE kutangazwa rasmi, wanafunzi wengine wamesalia katika hali ya sintofahamu, kwani mustakabali wao wa elimu umo mikononi mwa Wizara ya Elimu na maafisa wa usalama. Kwa mfano, shule hii ya upili ya wavulana ya Oriwo ni mojawapo ya shule ambapo wanafunzi wameathirika. Matokeo yao yangali mikononi mwa Wizara ya Elimu inayofanya uchunguzi kuhusu yaliyojiri kule.
We have withheld results for one very big school pending further investigation.
Katika mtihani huo mwaka 2021, kulingana na Wizara ya Elimu, visa vilivyotibuliwa ni 441. Kati yavyo, visa 203 vilivyohusisha vifaa visivyokubalika, 223 vikiwa vya wale walionaswa na simu za rununu, 8 vikihusisha waliopatikana wakijifanya kuwa mtahiniwa, visa 6 vikiwa vya walioshiriki kuiba mtihani, huku mwanafunzi mmoja akiwa na kosa la kuleta kizaazaa katika eneo la kufanyia mtihani.
The KNEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders who must be dealt with decisively according to KNEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled.
Magoha akiratibu mikakati ambayo wizara yake pamoja na baraza la kusimamia mtihani imeweka kupunguza visa vya udanganyifu na wizi wa mtihani.
For many more cabinet secretaries that will come after me, the main thing that I advise them is not to drop the ball in safeguarding the integrity of our national examinations. They must keep it up the trajectory of examination reforms that we have put in place. Luckily for them, when CBC takes root, the attraction of examination malpractice will die.
Mwezi uliopita, wakati mtihani ulikuwa unaendelea, makachero wa idara ya upelelezi na jinai walifichua kundi la wanafunzi waliokuwa wakishiriki wizi wa mtihani. Watatu walikamatwa huku mmoja akitoroka. Taarifa ya idara hiyo ikisema walikuwa wanauza mtihani kwa shilingi 20,000. Profesa Magoha akijiandaa kuondoka afisini kama waziri wa elimu, wito wake kwa yule atakayemrithi ni kuwa asirejeshe nyuma hatua ambazo wamepiga kuimarisha sekta ya elimu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Mitihani House, kaunti ya Nairobi.